Mfano kuna kijana mmoja anaitwa Angoti. Ana trendi kwa kuvaa mawigi, ana trendi kama mdada kwa kuvaa vijola vya, halafu Tanzania iko wapi? Ni nini hiyo? Kweli mama yetu husikii, huoni kama nchi yetu inakoelekea, sijui nisemaje, tunaelekea wapi? Kwani yule kijana hawezi kuambiwa asifanye mambo yake hadharani kutuharibia watoto wetu? Hawezi kukemewa? Kwa nini rais usisimame useme hatutaki matangazo kwa habari ya mapenzi ya jinsia moja wala dalili zinazoelekeza kufanya kinyume na maumbile? Kwa nini asikemewe? Kwa nini? Mimi kama mtumishi wa Mungu ninakuomba mama, tusaidie Watanzania, tusaidie. Mimi naumia sana. Mimi ni mwanamke niliyezaa, nina maswali kwenye moyo wangu. Je, watoto wangu wataniletea wajukuu au ndo nitaishia mimi kuzaa, wao hawatazaa? Kwa sababu mwanamke atampenda mwanamke mwenzake na hakuna anayezuia. Mwanaume atampenda mwanaume mwenzake na hakuna atakayemzuia. Tutaenda wapi Tanzania? Mama, ninakuomba iokoe Tanzania kwa neno lako. Inawezekana. Inawezekana kabisa. Unaweza kusimama ukakataa hiki na ikawa sheria kabisa, ni sheria. Yapo mambo ambayo ukitamka na inakuwa sheria. Hata hili ninakuomba ulitamke. Tanzania ipone, watoto wetu wapone. Maana sio tena dhambi inayojificha. Ni jamani, hii dhambi haihusishi na dini yoyote. Haihusishi na dini yoyote. Tunaathirika sisi sote, dini zote, makabila yote. Haichagui. Ni mbinu ya shetani ya kupunguza kasi ya watu kuzaana kabisa. Ni hatari. Nisikilize vizuri. Ndo njia mojawapo adui anatumia. Anatumia njia hiyo kumfanya Mungu asiwe na nafasi duniani, alafu yeye achukue nafasi. Nisikilize vizuri. Njia ya pili anayoitumia ni eneo la ndoa. Eneo la ndoa ni eneo linaloungamanisha kusababisha uzao wa kesho au mwendelezo wa maisha ya kesho. Haleluya. Ni hatari sana. Unaweza usielewe ninachokisema. Nilikutana na mbaba mmoja akaniambia hivi, mama yangu, ninaomba unisaidie. Binti yangu anaishi huko Ulaya. Anasema binti yangu amesema yeye anachagua kuwa mwanaume, hataki kuwa mwanamke. Lakini niulize swali, wewe unayechagua kuwa mwanaume, funga, ondoka kwenye mfumo wa uumbaji. Utaweza? Toka kwenye mfumo wa uumbaji. Kuna utofauti mkubwa sana kati ya mwanaume na mwanamke. Kuna mfumo ambao mwanamke yeyote anao. Hata ukikataa utabaki kuwa mwanamke. Unaweza ukaamua ukate maziwa, lakini kuna mahali hautazuia. Kuna mfumo hautauzuia, utabaki kuwa mwanamke. Kimaumbile utabaki kuwa mwanamke, kiakili wewe ni mwanaume, kwa sababu shetani amepofusha fikra zako. Kuna wakaka wengi wanalazimisha wawe wanawake. Ndiyo, wanalazimisha wawe wanawake. Lakini nisikilize, hata kama utalazimisha kuwa mwanamke, wewe hautakwenda, hautabreed kama anavyo breed mwanamke. Hauwezi. Utabaki kuwa mwanaume, umeumbwa hivyo. Ingawa homoni zako zitalazimishwa kwa madawa, wanadamu si wanajaribu kuumba, lakini hautapata mzunguko asili ya mwanamke, hautaweza. Ingawa utalazimisha ufanywe surgery, uwekewe na maziwa na makalio makubwa, uso uwe kama wa mdada, lakini kuna kitu hautaweza kukibadilisha.
Sasa watu wengi hawataki kuelewa hiki. Tukizungumza tunaonekana ni watu ambao ni wajinga wajinga, hatuna elimu. Sikiliza, kila kitu kimeanzia rohoni. Hapa najaribu kueleza shetani mbinu anazotumia kuharibu dunia, na dunia imekwisha kuharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu atusaidie. Si wetu usimame ukatae ushoga Tanzania, umekubuhu tena, sio siri tena. Simama ututetee wanawake tunaolia leo, tunalia watoto wetu, itatokea nini kesho? Kesho itatokea nini? Kesho kutwa tutapata. Siku moja nilijiuliza swali nikasema, mbona mtu ninapotaka kwenda shule, jamani, kuna sare na ni lazima kila mtu avae sare na kuna mlinganisho. Kwa nini mapolisi wote wana nguo za polisi? Kwa nini nisiseme mimi mlokole niwe na nguo zangu za kilokole? Kwa nini napokuwa polisi navaa nguo za polisi? Kwa nini benki wana mavazi yao, wana sare zao? Kwa nini katika kila eneo wana mavazi yao? Ni utambulisho. Na wewe Mkristo kuna mavazi yako ambayo yameamriwa katika Biblia. Yapo. Sasa kwa sababu dunia imepofusha watu fikra na imefika mahali kila kitu tunachoona cha kawaida, na ndio maana ziki na matatizo hayaishi katika maisha yetu. Ni kwa sababu hatujamfuata Kristo. Najaribu kuelezea tabia ambazo au njia adui anazozitumia kuleta mashambulizi, kututawala katika roho. Kuna kidada fulani eti kinasema, yani kichungaji, kina jina la kichungaji, kikahaba cha kanisani. Yani yule mdada kazi kuwatwisha mizigo mizito wanatalisa 10, anawaambia wafunge vilemba, lakini sijui nini nini. Chenyewe ni kikahaba. Kwanza kina jina la kichungaji, alafu hakina hata kanisa ambalo kametulia, hakana mchungaji. Kwa sababu kamezoea kila kakifika kwenye kanisa kanapita na mchungaji, kanahama. Mchungaji akitosheka anakinaishwa, ana mke wake, anaachana na wewe kwa sababu hakujali tena, unahama unaenda kanisa lingine. Jichunge na vimwanamke vinavyobadilisha makanisa, vikahaba hivyo, Viezebeli vimetumwa na shetani ndani ya kanisa. Kwa sababu vinataka vikifika kanisani kinajipendekeza kwa mchungaji, dadi. Sikiliza, mchungaji atapita na wewe, hatamwacha mke wake, atamaliza kiu yake, na inawezekana atatubu kesho, alafu wewe hautafurahishwa naye. Kuna siku moja utaona ya kwamba kwa nini ameniacha, sipati tena mapenzi. Utahama, utaenda kanisa lingine, lakini nakuhakikishia kwamba punguza ukahaba, maana hata kuolewa huwezi, kwa sababu unajiita wewe mzuri, unataka kuacha vimguu vyako, vimiguu vyenyewe vibaya vyenye matobo matobo na michirizi juu. Sasa kuna michirizi ya aina mingi. Kuna michirizi miekundu miekundu, kuna michirizi mieusi. Sasa wewe sijui ni ipi. Jamani, nakumbuka nitumie leo neno hili. Nchi inasimamishwa na kiongozi. Kiongozi akitamka neno ni sheria. Biblia inasema neno la mfalme ni sheria. Nakumbuka Tanzania wakati wa corona, nilisikia neno moja, mtumishi wa Mungu aliyekuwa rais wetu marehemu Magufuli akasema hivi, damu ya Yesu ina uwezo kuliko virus wa corona. Watu waende kanisani wamwabudu Mungu. Jamani, Tanzania sisi makanisa hayakufungwa ni kwa sababu mtu yule alimtumia, kwa sababu hiyo nafasi alipewa aweze kusimama atoe. Acha tuliotumwa na Kristo tunyoshe, acha tulioitwa kama lula, hatupindipindi. Mwanamke umevaa vibaya, ninakupita na wewe, wala sikuachi, kwa sababu umechangia kuharibu hata kizazi chetu. Alafu unajiita mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu. Mungu yupi? Mungu wa Jamaika, sikatai. Mungu wa Yezebeli, sikatai. Sikatai, na yeye ni Mungu. Mungu wa Korinto, sikatai. Lakini sio Mungu ninayemzungumzia, Mungu aliye hai.
Mungu anayeishi, Mungu asiyepindisha. Sikiliza nikwambie, ukweli kikawaida huwa unauma. Ukatae uwe unataka ama hautaki. Sisi tuliopewa vinywa vya kusema na huo ujasiri tuliopewa tutasema. Haijalishi askofu mwanamke anapinga, haijalishi sijui dokta, nitasema. Ndio, sina elimu hiyo unayoijua, nina elimu ya ufalme wa mbinguni ambako kwenye chanzo cha akili yote. Biblia inasema Bwana atakupa akili katika mambo yote. Ni miongoni mwa watu ambao nimepewa akili kuliko wewe ambao unategemea akili za kusoma. Mimi nategemea akili zinazotoka mbinguni kule kwenye kiini cha mwanadamu. Sijui unanielewa? Kamuulize Nebukadneza. Mungu alipotaka kunyosha upanga wake, kamuulize alikutana na nini? Na ninasema hivi, anguko la makahaba wa kanisani umefika. Kwa sababu nyakati tunazoziendea ni utawala wa Kristo. Anataka kuleta uamsho kwa sababu yuko karibu kurudi. Anataka kila mmoja ukweli ausikie na kisha alafu anyamaze, Yesu Kristo arudi. Nakwambia hivi, huwezi kupingana na wakati. Huwezi kupingana na wakati. Kumbuka siku za nyuma, Tanzania alikuwepo Kakobe peke yake ndio alikuwa anahubiri injili hii. Sasa tazama, wapo watumishi wengi wanazungumza katika hiki, na wengine wamegundua ukweli. Sasa ni nyakati gani wanageuka taratibu. Mimi nimeshangaa, nimewasikia watumishi kadhaa Tanzania sasa wanazungumzia hiki kitu. Nikagundua ni wakati Mungu alioniambia mwaka 2013 aliniambia kwamba kuna wakati unakuja nitaiamsha hii roho ya kuelezea utakatifu wa mwili na roho. Sijui unanielewa. Wewe baki tu na ukahaba wako, lakini hata wewe unatakiwa kupona pia. Na acha kudanganya watu. Baki tu na huo ukahaba wako. Baki nao. Acha kudanganya watoto wetu. Acha. Mimi nikashangaa mtumishi mmoja anasema, mimi huwezi kutoka ndani mwanamke bila kujipaka wanja. Mbona ulipokuwa unalia ulikuwa huna wanja wewe? Si kahaba tu wewe. Eti analia kwenye mitandao. He, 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 he. Unalia nini? Mbona ulikuwa unalia huna wanja? Mbona ulikuwa unalia huna kope? Si ni kiburi cha uzima? Biblia inasema hiki kitabu cha waraka wa Yohana ni kiburi cha uzima. Je, kinakutesa? Sasa mnatakiwa mtandikwe, mkiweka kope yatokee majipu kwenye macho. Mkiweka kucha za bandia kwenye mikono, mikono ipasuke pasuke. Tuone mtawaambia nini hao watoto wenu mnao wadanganya. Mkiweka mpaka mshindwe na kutembea iwe viwakoma, itokee ukoma kwenye kucha, itokee ukoma kwenye macho. Nafikiri Mungu akifanya hivyo wataondoka makahaba walioiga Mungu wa Yezebeli ndani ya kanisa. Ukristo umekuwa ni uchafu. Na hiyo ndio mojawapo adui anayoitumia. Hey, inashangaza sana. Mimi siku moja nikaulizwa na mtoto wangu mdogo, mama, mama, na mimi mama nataka nisuke kama mtu fulani. Nilijisikia vibaya. Nikaanza kumuelewesha. Tena wakiwa na dada yake, mama, na mimi nataka kusuka kadogo, nataka kuweka kucha za rangi nyekundu. Nikamwambia mwanangu ni dhambi. Dhambi? Mbona mtu fulani anawekaga? Kama ni dhambi, mbona sio dhambi? Alafu anaimba, mama anaimbaga. Kaka nitajia wimbo fulani anaimbaga. Sasa walifundishwa na mwalimu wa Sunday school kwamba Mungu ni mkali, ukicheza naye anaweza kukuua. Sasa kakauliza, mbona mwalimu alisema kwamba mtu ukitenda dhambi kuna hatari ya kufa, mbona hajafa? Mimi nakakaririsha dhambi.
Sasa kenyewe kanaamini ukitenda dhambi unakufa. Mbona huyo yuko tena anaimbaga madhabahuni anakucha nyekundu? Mbona hafi? Unaona mnavyotupa kazi nyinyi msioshika sheria za Mungu. Unaona mnavyotutesa. Na huo wakati una mwisho wake. Una mwisho wake nakwambia. Ni heri ungebadilika. Leo nataka tuombe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuomba sawa sawa na kile nilichoelekeza jana. Nisikilize, bado niko kwenye somo lile lile. Ukimwona mtu ameng'ang'ana kukataa sheria za Mungu, sio yeye. Kuna asili ya dhambi ambayo imemkamata inayotokana na asili fulani ya mwanadamu. Mfano, nimetolea mapambo. Jamani, mapambo ni asili ya dhambi, lakini imetokana na mila fulani. Kila kitu kina chanzo. Kwa hiyo bado tuko kwenye mila. Inawezekana umekamatwa na mila ya Wajamaika, halafu unajidanganya wewe ni Mkristo na ni mlokole, huna lolote. Umekamatwa na mila na desturi na Mungu wa Wasidoni na Tiro, halafu unajidanganya unamfuata Kristo kwa maneno. Utawala wako wa kiroho ni Mungu wa Sidoni na Tiro. Sijui unanielewa? Halafu unajidanganya. Maana yake tayari kuna muunganiko wa kishetani. Na ndio maana wewe mwanamke mpenda malembo unamwabudu Mungu wa baharini, na ndio maana unaota kila siku ndoto za baharini na uzinzi na uasherati. Kila mara unaota ndoto uko kwenye bahari kubwa unaogelea, tena unaogelea kama samaki, maji yasiyo na mwisho. Ukahaba wa kiroho umekukamata. Hivyo Mungu hana nafasi kwenye maisha yako. Kwa mfano kujichola. Hivi niulize swali, umewahi kufikiri kwamba kila msanii jamani, mimi mpaka nashangaa, dunia imekamatwa. Sikiliza, hakuna maarufu, ni wachache ambao wamejitambua. Kila ukikakuta kadada kamekuwa kamaarufu, lazima kawe na tattoo. Eti anasema ni moja ya sanaa. Alafu siku moja nikamsikia, nikamwona mtumishi wa Mungu kabisa wa Ulaya huko. Na yeye siku hizi eti anasema ametokewa na Yesu akaambiwa achole tattoo Jesus kwenye mguu. Mtumishi huyo. Sikiliza, sio Mungu aliyemtokea, ni Mungu huyo wa kujichora chora. Kuna Mungu aliyekuwa anawaamuru watu wake wajichore chore ndo wakamwabudu. Wajichore makatuni, wajichore majina ndo waende wakamwabudu. Ndio maana nawaambia Mungu, miungu ni wengi. Utawala wa kiroho anayetawala ni Mungu. Inategemea ni Mungu gani anakutawala. Nisikilize vizuri. Alafu nikashangaa kitu kingine, eti kila msanii, wasanii wa duniani huko avae cheni, macheni hapa yamejaa shingoni, alafu na vicheni vyenye msalaba, alafu na majitu yasiyo na ufahamu. Eti liko kanisani na lenyewe, eti kwa sababu tu limekutana na watu fulani wenye level fulani, na lenyewe linavaa cheni. Cheni yenye msalaba na mapetepete, ndo umaarufu. Wenzenu wanavaa pete zina maana, wewe unavaa pete zina maana. Mmeunganishwa na roho ya ushetani bila kujua. Wengine wanafanya kwa mihemko, kwa urembo, wanavaa kwa mihemko, eti kwa sababu mimi sasa hivi ni star. Kwa hiyo tukitaka kujua wewe ni star, tuone una mapetepete, tuone una heleni una maheleni umevaa hapa, kameninginia mwanaume huyo amevaa ka heleni kenye msalaba ameninginiza kwenye sikio. Alafu eti anaimba nyimbo eti gospel. Gospel gani hiyo wewe? Unajua neno unajua, lakini mbona mmemgeuza Yesu kuwa kumfanya kuwa kama shoga yenu? Mbona mmemgeuza Yesu kumdhalilisha namna hiyo? Ungejua Yesu anavyoumia, analia, anaona kabisa haabudiwi yeye, anaabudiwa Mungu wa dunia hii. Alafu watu hawajui. Ni hatari. Kizazi kinachokuja tutakipeleka wapi?
Mungu hatukumbuki. Tutakipeleka wapi? Tutaomba maombi gani? Maombi tunayotakiwa kuomba leo, nisikilize. Mama mmoja akaniambia, mimi watoto wangu, katoto ka miaka 14 kamemwambia mama yake, siwezi kumwabudu Mungu nisiyemuona, mimi ninataka kuwa mwanaume. Kinataka kuwa mwanaume. Ni kwa sababu kimeona tena huko Ulaya wanafundishwa shuleni kuwa na hiari, kuwa na uchaguzi. Kuwa na uchaguzi wako, unachagua kuwa nani? Jamani, ndio tutachagua mpaka nje ya Mungu jamani. Ndio, sikatai kuchagua, kuna vitu vya kuchagua. Tutachagua mpaka kitu ambacho nimezaliwa nikajikuta niko hivyo, nichague nje ya kile nilichozaliwa kweli. Haleluya. Leo kata kitovu kilichokushikilia. Ondoa makolokolo uliotoka nayo na yale wewe uliyeiga desturi za watu, halafu ukajiungamanisha na Mungu mwingine katika maisha yako wewe bila kujua. Unajiita Mkristo lakini wewe ni mshirika wa Yezebeli. Na ndio maana nikwambie mhubiri mwenzangu ambaye unahubiri kama mimi, ni lazima utulie kumpiga huyo Mungu Yezebeli, lazima umpige. Usipompiga utahubiri watu hawatabadilika. Utakuwa unaishia kuongea kama hivi wanacheka. Unatakiwa ufanye maombi ya kumpiga huyo Mungu Yezebeli, Mungu wa kike. Unatakiwa umpige Mungu wa mapambo, ili watu unapoongea wapokee mabadiliko.